Mwanzo watu hawakumuelewa. Nakumbuka ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City, eh? Anafanya hesabu mapema sana, anamtoa Clatous Chota Chama. Watu hawakuelewa, ilikuwa ni Mbeya City, eh?
Yeah, ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City, yes.
Anafanya hesabu na anamtoa Clatous Chota Chama mapema sana kipindi cha kwanza. Watu walizomea sana na hawakuelewa, lakini pengine msimu huu ndio tutaona kile ambacho anataka kukifanya, na kwa kiasi kikubwa watu wengi ukiwauliza, hata wao ambao wamesafiri, rafiki zetu na nini ambao wamesafiri pamoja na timu, ukiwauliza wanakwambia kocha anataka pressing, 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 pressing. Ndio anaamini kwenye hicho, na unaona kuna watu baadhi itabidi kutoka
Kwanza wachezaji ambao wanaweza kufanya pressing kwenye klabu ya Simba ni wachache. Yaani asilimia kubwa wachezaji ambao kwenye klabu ya Simba ni wale ambao wana uwezo wa kucheza ile ule kumiliki mpira. Yaani wana uwezo wa kumiliki mpira, tucheze pasi kutokea chini, tusogee juu, tufanye movement nzuri, tutengeneze nafasi, tukafunge magoli. Hiyo ndio asilimia kubwa wachezaji ambao kwenye klabu ya Simba, kwa sababu walisajiliwa kuingia kwenye system hiyo. Kocha ambaye alikuja akataka kuibadilisha timu alishindwa kufanya vizuri na akaondoka. Hata Zoran Maki pia alikuja na aina nyingine ya mpira ambayo ilishindwa kwa wachezaji wengi wa Simba, akaona hawafai, akataka wengine, akaambiwa bwana, si timu yetu ndio hii na staili yetu ya uchezaji ndio hii, toka ondoka. Robertinho anakuja, amekuja katikati ya msimu. Ukimwangalia Robertinho kwenye namna ya kuifundisha Simba kwenye kipindi ambacho amekaa pale, ni kipindi ambacho ulikuwa unaona sura mbili za Simba. Sura moja unaona ya kucheza direct, na sura nyingine unaona anamiliki mpira kutokana na mpinzani ambaye anakutana naye. Akikutana na timu ambayo anaiweza, anamiliki mpira. Akikutana na timu ambayo kidogo ina uwezo wa tofauti na Simba, anacheza direct football, ndo pale unaona timu inaanza kufanya pressing. Lakini leo tuseme okay, Simba inafanya pressing, nani ambaye unamtegemea mchezaji? Aubin Kremo anaweza. Pape nani not nani huyu Luis Jose Miquissone anaweza pia kufanya hicho kitu.
timu
Kibu Denis anaweza kufanya hicho kitu, kwa maana wale wachezaji ambao kwenye safu ya kushambulia.
ya kushambulia.
Lakini ni wachezaji ambao unaweza usiwapate wote kwenye mechi moja, lakini pia wanacheza maeneo ambayo yanafanana. Kwa hiyo kama akiamua kufanya pressing kwenye labda aanzie juu kwa washambuliaji wake, hapo anaweza, kama ambavyo tumeona magoli mawili yalivyofungwa kwenye mchezo wa jana. Angalia ni makosa ya kiulinzi ambayo yamefanyika na ubora wa wachezaji pia. Imepigwa pasi kutoka kwa goalkeeper, ikapigwa kwenda kwa defender wakati Kibu akawahi kwenda kunyang'anya mpira, akaenda akafunga. Angalia goli la Jean Baleke kutokana na video ambayo tumeiona pia. Ni vile vile, yani movement ni kama zinafanana fanana. Wakaenda tena wakaenda kufunga goli nyingine. Sasa kuna aina ya mechi ambazo hautapata pia, hautaona kwanza makosa kama haya ambayo yametokea kwa mfano kwenye mchezo wa jana, kwenye mechi ambayo wamecheza kirafiki, na kuna mechi ambazo utafanya hivyo lakini hautafanikiwa kutokana na ubora wa mpinzani. Maana bado inabidi tu urudi kwenye staili mama ambayo utaitengeneza wewe, mpinzani aje aingie kwenye staili yako, uende ukatengeneza nafasi. Nafikiri kwa Robertinho, kwa mimi namna ambavyo naiona Simba na namna ninavyoifahamu Simba kwa miaka yote ambayo nimeanza kufuatilia mpira wa miguu, especially baada ya Simba kubadilika. Kama Robertinho atataka kuitoa Simba kwenye system ya kumiliki mpira ambao tumeizoea siku zote, maisha yake ndani ya Simba yatakuwa ni mafupi, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wanacheza aina hiyo ya mpira, na ndio maana utaiona Simba inaweza isiwe na kiungo mkabaji asilia, lakini bado mapungufu yake utaiona kwenye mechi chache sana, especially kwenye zile mechi ambazo wanalingana lingana sana ubora. Lakini kwenye hizi mechi ambazo kidogo wachezaji wengi wa Simba ubora uko juu tofauti na timu zingine, unaona bado Simba inakuwa vile vile. Sijui nini mwenyewe atakiona kwake ni sawa, lakini kwangu mimi naona Simba bado ili iwe Simba nzuri na ya kuvutia zaidi, icheze kwenye mpira wake ule ule. Lakini kama atashift kutoka labda kwenye kumiliki mpira akaja kwenye aina nyingine ya mpira, maisha yake ndani ya Simba atakuwa ni mafupi, kwa sababu hana namba hiyo ya wachezaji wengi ambayo inamsaidia yeye kubadilika kutoka kwenye mpira wa kumiliki kwenda kwenye aina nyingine ya mpira. Simba tayari na system yake, na asilimia kubwa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba wamesajiliwa kwenye system ile.